Sio kwa kuchukia, natembea na kutu ya kuona kwamba unanifanya kama vile siwajibiki. Hiyo ni mfano mmoja, nilimpeleka hapa hakuamini. Mwingine amekabeba katoto kwenye tenki, ndio huyu bwana anasema sasa, kama unamfukuza brother, mimi niko makini sana, nilikuwa natembea na gari taratibu na nilivaa uniform, na ndio maana nakwambia kwenye arresting mimi sijali hiki kitu. Nilienda naye mpaka mtaa mmoja hivi, nikaingia naye hapa, nikamwambia you under arrest hapo hapo. Mwingine Katoro alitupa magunia akamwacha jamaa Solemba akaambaa. Wale wale watu wanaokufa ndio wale wale wanaopiga kura na kuchagua system zilizopo madarakani. Wakifa wote mtakuwa na wakina Magufuli watakuwepo? Just think of that. Lakini pia wewe unataka kuingia Chadema, unataka kuingia madarakani, sasa umeua wote, nani atakupigia kura? Chadema wote umewaua. Fikiri hivi vitu. Kwa hiyo vina madhara kuliko jinsi mnavyofikiria. Tunasema kiuchumi, kama nilivyokuwa nazungumza, uharibifu ule unaligharimu taifa.